The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a Rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumatatu ya tarehe 24 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema ufahamu ni wa muhimu. Ufahamu ni wa muhimu. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kitabu cha Mithali sura ya 2 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu wao. Mchungaji anaanza kwa kusema katika Mithali sura ya 4 mstari wa 7 Biblia inasema, bora hekima, basi jipatie hekima, naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Inaelekeza kwamba hekima ndiyo jambo la maana zaidi unalopaswa kutafuta, si pesa, si marafiki, bali hekima. Kisha katika sehemu ya kumalizia inasema, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu, na hilo ndilo ninalotaka kusisitiza, ufahamu. Ufahamu ni wa muhimu. Akiongelea ufahamu, mstari wa 8 unasema, umtukuze naye atakutukuza, atakupatia heshima ukimkumbatia. Kwa hiyo unataka kuinuliwa au kukuzwa, basi unahitaji kumwinua ufahamu na yeye atakutukuza na kukuletea heshima. Mstari wa 9 pia ni mzuri na unaelekeza zaidi kile ambacho ufahamu utakufanyia. Atakupa neema kuwa kilemba kichwani na kukukirimia taji ya uzuri. Ufahamu utakupa taji ya utukufu. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, hata Bwana Yesu alifundisha jinsi ufahamu ulivyo wa muhimu alipoutoa na kuufafanua mfano wa mpanzi katika Luka sura 8 mstari wa 5 hadi wa 15. Soma habari yote. Katika mstari wa 12 alieleza kwamba mpanzi alipopanda mbegu zake, mbegu ni neno la Mungu. Zile zilizoanguka karibu na njia ndio wale wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao. Lakini Mathayo alitupa uelewa mzuri zaidi juu ya kile kilichowapata watu hao. Kwa nini shetani aliweza kuiba neno kutoka mioyoni mwao? Ni kwa sababu hawakuwa na ufahamu. Mathayo sura ya 13 mstari wa 18 na wa 19 inasema, basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu asikiapo neno la ufalme na asilielewe, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa kando kando ya njia. Mchungaji anaendelea kwa kusema, Unapoona jinsi ilivyo mbaya namna gani kutolielewa neno la Mungu, hata hekima ilimtukuza ufahamu. Soma hekima inavyosema katika Mithali sura 8 mstari wa 14, shauri ni langu na hekima kamili, mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Hapa hekima inazungumza na kusema mimi ni ufahamu. Inashangaza sana. Mchungaji anamalizia kwa kusema, kisha mstari wa 14 hadi wa 16 unasema, kwa msaada wangu wafalme umiliki na wakuu huamuru haki. Kwa msaada wangu wakuu utawala na waungwana, naam waamuzi wote wa dunia. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu ni bora kuliko dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Jenga maisha yako katika msingi wa neno la Mungu, hekima ya Mungu, na utilie maanani ufahamu. Kristo yu ndani yako, yeye ni hekima yako. Kwa hiyo unao moyo na akili ya ufahamu. Biblia inasema umepewa wewe kuelewa neno la Mungu, siri za ufalme. Kwa hiyo kila mara tangaza, nimejawa na maarifa ya mapenzi ya Mungu katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Haleluya. Kuna ukiri hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, ninatambua umuhimu wa ufahamu katika maisha na huduma yangu. Ninatangaza kwamba nimejazwa ujuzi wa mapenzi yako katika hekima yote na ufahamu wa kiroho. Ufahamu wa neno unaniinua, kunikuza na kuniletea heshima na inanivika taji ya utukufu. Na kwa ufahamu huo ninaishi kwa ushindi katika jina la Yesu, amina. Wow. Ninaamini umebarikiwa na Rhapsody hii. Hivyo kipekee ninakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kunifuatisha sala hii kwa sauti, sawasawa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema: Ee Bwana Mungu, ninaamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana, sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi, tafadhali utasoma Mithali sura 8 mstari wa 14 hadi wa 20 na Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 15. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya Uhakika katika hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, tuna nakala za hard copy kwa ajili ya vijana na tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi tafadhali tupigie simu namba 0766 444 996. Haleluya, umebarikiwa sana.